Oh, haleluya. Tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuinua.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neema tena ya kipekee ambayo Mungu ameendelea kutukirimia katika siku ya leo. Tumeendelea kuona mkono wake, tumeendelea kuziona nguvu zake. Basi nikukaribishe sasa katika tafakari ya neno la Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, karibu sasa useme nasi neno lako lenye uzima, neno lako lenye kuponya. Namsaidia mtumishi wako huyu anayenisikiliza na kunitazama kulielewa neno lako na kulitendea kazi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi somo letu ambalo tulikuwa nalo lilikuwa na kichwa kinasema faida tano za maombi ya kufunga. Faida tano za maombi ya kufunga. Na tulitazama faida tatu. Ya kwanza nilikwambia maombi ya kufunga yanakufanya uongezeke kiimani, lakini ya pili nikakwambia macho yako ya ndani yanapata kufunguliwa na kuona vizuri yale yaliyojificha. Lakini faida ya tatu nikakwambia utamruhusu Roho Mtakatifu kukutumia. Sasa leo nataka tuzitazame mbili za mwisho ili kukamilisha tano katika somo letu. Sasa faida ya nne ya maombi ya kufunga, faida ya nne ya maombi ya kufunga, mwili wako utakuwa umetiishwa. Mwili wako utakuwa umetiishwa. Wakolosai 3 mstari ule wa 5, neno la Bwana linasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Lakini mstari wa 6, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa faida ya nne ya maombi ya kufunga, yanafanya mwili wako unakuwa na nidhamu, mwili wako unatiishwa. Ile hali ya tamaa, ile hali yoyote ambayo shetani anakuwa ameifungamanisha na mwili wako, unapoingia kwenye maombi ya kufunga, hiyo hali inakuachia. Na anapozungumza vifisheni viungo vyenu, kuna mahali Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Unahitaji kujikana, na tafsiri nyepesi ya kujikana ni kujikataa. Unakataa kusikiliza mwili, alafu unamsikiliza Roho Mtakatifu anataka ufanye nini. Hii ni kanuni au faida ya nne ya maombi ya kufunga. Na siku zote mwenye maombi ya kufunga ya mara kwa mara lazima atofautiane na mtu ambaye anakuwa na maombi tu ya kawaida yasiyokuwa na gharama ya kuingia kufunga. Na hata viwango huwa vinatofautiana. Unahitaji kwenda viwango vya juu, unahitaji kwenda viwango vya juu vya uelewa neno, unahitaji kwenda viwango vya juu vya nguvu ya maombi. Ingia maombi ya namna hii ya kufunga. Kwa sababu kumbuka, kuna lile neno linalotuongoza linasema namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Mungu akutie nguvu na mkono wake Jehova uwe katikati yako. Omba bila kukoma, pambana mpaka uhakikishe kinaeleweka. Mahali pengine akasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakanitafuta na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitawasamehe na kuponya nchi yao. Lakini kuna mahali akasema, nikatafuta mtu mmoja atakaye lisimamisha tena boma. Mimi na wewe tuwe ni wamoja wao. Ingia kwenye maombi ya kufunga, na kuna nguvu ya ajabu sana. Vitu vyote katika maisha yako vilivyokwama kwa muda mrefu, ingia kwenye maombi ya kufunga kwa kumaanisha vitafunguka, na utamwona Mungu kwa viwango vya juu. Faida ya tano. Faida ya tano ya maombi ya kufunga, unapokea kwa haraka majibu yako. Unapokea kwa haraka majibu yako na zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Yeremia 29 mstari ule wa 13. Yeremia 29 mstari ule wa 13. Neno la Bwana linasema hivi. Yeremia 29 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Maombi ya kufunga yatakufanya upokee majibu yako kwa haraka. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 aya ya 14 hadi ya 15 nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote. Kwa hiyo tunao ujasiri. Usikubali kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Ng'ang'ana mpaka kieleweke. Pambana mpaka kieleweke. Na hakuna majibu mahali popote utayapata isipokuwa ni kwenye nguvu ya maombi. Kuliitia jina la Bwana katika changamoto zote unazopitia. Inawezekana unaweza kupokea maneno kutoka kwenye vinywa vya watu mbalimbali, lakini mtazame Mungu peke yake. Yeye ndiye aliye juu ya changamoto zote, yeye ndiye aliye juu ya kila unachopitia. Haijalishi kina ukubwa kiasi gani, Mungu yuko juu ya hicho unachopitia. Wewe ingia kwenye maombi ya kumaanisha, ingia kufunga, jinyime. Ninakuhakikishia utamuona Mungu aliye hai. Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa tulipoingia kujitoa miili yetu. Mahali pengine anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana. Anaposema itoeni miili yenu, anazungumzia kutiisha mwili. Mungu akusaidie na akutie nguvu unapoingia katika maombi ya mfungo, kwa kumaanisha tarajia jambo jipya kuumbika katikati ya maisha yako. Nataka kuomba kwa ajili yako dakika chache ili mkono wa Mungu uwe katikati yako. Endelea kufuatana nasi katika tafakari ya neno la Mungu tunaloliachilia kila wakati. Nami naamini utatoka hatua moja kwenda nyingine, maana neno la Mungu huwa haliji bure, lazima litimize mapenzi yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru e Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Mungu, umetupitisha katika somo hili la faida tano za maombi ya kufunga. Nami Jehova ninaomba nguvu ya maombi kwa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa kila roho ya udhaifu wa kiroho ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Shetani muachie kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi ikafurike ndani yako, nguvu ya maombi ikajae ndani yako, Roho Mtakatifu akajae ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lakini Mungu, tunakutazama wewe uliye juu ya kila kitu. Ninaomba kwa ajili ya janga hili ambalo linalosikika masikioni mwetu katika taifa letu na mataifa mengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupe kukutazama wewe Mungu uliye juu ya corona, uliye juu ya COVID-19. Nasi tunakuamini Mungu uliye Hai usiyeshindwa na jambo lolote, unakwenda kutuvusha. Ni katika jina la Yesu Kristo unaenda kuvusha taifa letu hili Bwana, unaenda kutuvusha katika yote, mfalme wa falme. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya magonjwa toeka kwenye maisha ya watoto wa Mungu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na uende ukavuke, uende ukapenye kwa kiwango cha juu, na Mungu akakufanikishe katika kila utakachofanya kwa kazi ya mikono yako. Nami ninaomba kibali maradufu juu yako. Atakayecheza na nyota yako, niko kinyume naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama nyota yako imechafuliwa, inakwenda kung'aa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na tumeamini, amen. Damu ya Yesu ikufunike na neema ya Kristo iwe juu yako. Amen.